Katika mkoa wa Geita, TBA ni mdau mkubwa wa maendeleo kwa sababu TBA inatekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa majengo mbalimbali kwa ajili ya kutolea huduma kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Mathalan, TBA inajenga majengo mbalimbali ya hospitali katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, ambapo mpaka sasa tumeshajenga jengo la wagonjwa wa nje OPD ambalo limeshakamilika na lilianza kutoa huduma tangu tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2020. Sambamba na mradi huo, tunatarajia kujenga jengo kubwa la kibiashara na makazi ambalo litajengwa karibu na roundabout ya kwenda kwenye mgodi wa GGM. Jengo hilo litakuwa kati ya majengo makubwa hapa mkoani Geita na litakuwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wafanyabiashara pamoja na makazi, na litabadilisha mandhari ya mkoa huu. Jengo hili la kibiashara ambalo linatarajiwa kujengwa katika mji huu wa Geita litakuwa na ghorofa 4 pamoja na eneo la chini ambalo litakuwa ni kwa ajili ya huduma za biashara, ambapo kutakuwa kuna maduka, huduma za kibenki na huduma mbalimbali ambazo zitakuwa ni za kibiashara. Sambamba na jengo hilo limejengwa jengo la mgahawa ambalo tayari na lenyewe limekamilika, lipo kwenye hatua za mwisho, ambao majengo hayo yote yalikuwa ni ya awamu ya kwanza. Awamu ya pili nayo imeshaanza katika hospitali hiyo na tunategemea tutaendelea na ujenzi wa majengo hayo kwa ajili ya kutolea huduma za afya katika hospitali hiyo. Sambamba na majengo hayo tunajenga jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, ambapo TBA sisi ndo washauri elekezi, kwa maana ya kwamba sisi ndo tulifanya design, tumefanya ubunifu wa jengo hilo na sasa tunasimamia ujenzi ambapo mkandarasi ni kampuni binafsi. Sambamba na majengo hayo, sisi TBA tunajenga ofisi ya TANESCO ya hapa Geita pamoja na Chato, ambao ujenzi wake unaendelea vizuri kwa asilimia 50 kule Chato na asilimia 45 hapa Geita. Sambamba na majengo hayo, katika mkoa wa Geita TBA tunasimamia ujenzi wa ofisi za wakuu wa wilaya wa Nyang'hwale na Mbogwe ambao ujenzi umeshaanza. Sambamba na majengo hayo, vile vile TBA tunajenga jengo la hazina ndogo Treasury ambalo litajengwa hapa mkoani Geita. Sambamba na majengo hayo ambayo yanajengwa hapa, vile vile TBA wenyewe tuna miradi yetu ya ndani ambapo tunatarajia kujenga ofisi ya meneja wa mkoa wa TBA ambao usanifu wake umeshakamilika na jengo hilo lishaanza kujengwa.